Sehemu ya 13, kama nakumbuka vizuri, tuliisha pale ambapo Jensen alikuwa ameshaanza makeke yake kwa kuanza na wale watu wake na Ganzi waliokuwa wanapeleka mzigo kwenye lori kule Matarawe. Nakumbuka kwamba ilikuwa inaonyesha kama umebeba mzigo wa kuni tu kwenye gari na kumbe zilikuwa ni pembe za ndovu. Jensen akiwa na gari yake jeusi akawazuia mbele kwa kuwasha taa usiku ule na gari yake. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 14 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu. Mtunzi anaitwa Edgar Mbogo. Nambari zake ni 0717 924 403. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix, na utatupata kwa simu zetu za 0677 062 012. Hiki ni Kiapo cha Damu season ya kwanza. Mara baada ya kumaliza kusikiliza, basi usiache kushare ili kumkumbusha na mwingine kwamba kuna simulizi nzuri sana inaitwa Kiapo cha Damu hapa Simulizi Mix. Ilionyesha kwamba gari hilo lililokuwa mbele yao lilikuwa limesimama. Taa hizo kali zilimchanganya sana dereva Dastani ambaye alikanyaga breki za mafuta na kulifanya gari lisote kidogo, huku lilikuwa linakanyaga kitu kama msumari hivi kwenye tairi la kushoto na kuyumba zaidi. Kudadeke, huyu mshenzi huyu ana alilopoka vile Dastani, lakini kabla hajamaliza kuzungumza tayari gari lilikuwa limeshaingia mtaroni, likajipika kwa nguvu ubavu wa kushoto na gari likalala kabisa na kufuatia vilio vya yoi kutoka kwa wale vijana waliokuwepo ndani ya lori hilo. Kila mmoja alijibamiza alikokuwa na kujua yeye, na pale kilifuata kimya kidogo, na huku kila mmoja alikuwa anaona maluelue tu. Gari bado lilikuwa linaunguruma na ukuoni ilikuwa nasikika kwa fujo tena mfululizo. Ilikuwa ni mara baada ya Dastani kujibana na mguu wake wa kulia kwenye honi, kwa hivyo ilibaki ikiwa inajipiga tu. Mara baada ya kutulia kidogo, akaanza kujitoa kwenye gari. Walikuwa wanapita mlango wa kulia ambako huko sasa kulikuwa ni kwa juu kidogo. Wa kwanza kutoka alikuwa ni dereva Dastani ambaye yeye alikuwa amejigonga kichwa chake, alikuwa anahisi kizunguzungu tu, na aliufikia mlango na kisha akajimwaga chini, na kwa alikuwa na mwelekeo na takali sana za ile gari ambayo ilikuwepo mbele yake, ambako hakukuwa mbali sana na pale ambapo gari kubwa ilipokuwa imedondokea mtaroni. Huu ni mkosi kabisa huu, alizungumza vile Dastani ambaye aliwaanza wajulisho wakina Samson kilichokuwa kimewatokea kusudi walete msaada. Kujipapasa mfukoni atazame simu yake, akaona ipo, kwa hivyo bora akaona ainuke kusudi apige simu kuomba msaada. Lakini ile tu anataka kuinuka akakiona kimvuli kikiwa kina kinga kinga ule mwanga wa taa za gari ambalo lilikuwa limesimama mbele, na tena ilikuwa ni katikati ya barabara kabisa. Ilikuwa inaonyesha kwamba huyu jamaa alifanya vile kwa makusudi kabisa. Huyu jamaa alishukia vile ambavyo tulikuwa tumemzuia barabara, aliwaza vile Dastani ambaye alikuwa anatambua kwamba gari hilo ambalo lilikuwa limesimama mbele yake ndo lile lile ambalo walikuwa wamelizuia katikati kusudi lisipite, japo lenyewe lilikuwa limepita. Wakati ule mwenzake mmoja na Dastani alikuwa anaibuka kwenye mlango. Hapo Dastani aliinua uso wake kumtazama yule mwenye kivuli, akamwona mtu mmoja ambaye kutokana na nguo zake alizokuwa amevaa, yani nguo nyeusi, alikuwa anaonekana kama na yeye ni kimvuli pia. Alikuwa na umbo la wastani, alikuwa anatembea kuja kwake kwa mwendo wa kawaida tu, japo alikuwa anatembea haraka kidogo. Akajua kabisa kinachofuata pale lilikuwa ni teke la uso tu. Akaanza kujitahidi kunyanyuka, lakini alikuwa ameshachelewa, maana ile anainuka tu kidogo alikutana na ngumi nzito ya uso iliyomrudisha chini kwa nguvu. Alafu yule jamaa ambaye hakuweza kumwona vizuri zaidi ya taswira ya mtu mweusi tu alisogelea pale kwenye mlango wa gari na kisha kumkamata yule kijana aliyekuwa anachomoza, ambaye sasa alikuwa anamshangaa tu mtu huyo aliyekuwa anashuhudia kumtandika mwenzake ngumi nzito bila kuuliza. Akamtandika ngumi ya uso aliyomrudisha ndani ya gari akianguka bila mpangilio na kujibamiza upande wa pili wa gari ambao ulikuwa kwa chini kutokana na gari kuegemea upande mmoja. Hapo sasa zikaanza tena kelele, lakini safari hii zilikuwa ni za kuomba msamaha. Samahani mzee, utatua, utatua mzee, samahani. Lakini kama vile hakuwa anawasikia, Dastan alimuona yule jamaa akiwa anatoa kitu fulani hivi kwenye mfuko wa koti lake. Ilikuwa ni mfano wa chupa ndogo ya perfume hivi, akapulizia mle ndani ya gari ambamo kulikuwa na watu watatu. Hapo Dastan akajua kwamba tayari mambo yanaenda kuharibikia. Akaona kilichobakia ni kukimbia tu kusudi afike mbali, awapigie simu akina Samson kusudi awajulishe kilichokuwa kinatokea. Hapo Dastan hakusubiri kabisa kuhesabiwa kuinuka haraka. Alitaka kukimbia, lakini bahati haikuwa yake, maana alishuka kwenye kola ya t-shirt yake na kuvutwa nyuma. Hapo akaona asizubae, Ili anavutwa na yeye pia akageuka na kurusha ngumi ambayo ilipangusa kidogo. Ungesema kwamba huyu jamaa alikuwa na dharau kwa jinsi alivyokuwa ameipangua ile ngumi, utasema kwamba alikuwa anafukuza inzi hivi, na ngumi ikapita pembeni. Na kisha Dastan alikutana na ngumi nzito ya kwenye mbavu iliyomkata pumzi kwa sekunde kadhaa, na huku Dastan alikuwa anainama kushikilia pale ambapo ngumi ilikuwa imetua. Hapo alimuona yule jamaa akiwa anampapasa mfukoni, akajua labda pengine huyu jamaa atakuwa ni mwizi na anataka kumuibia fedha zake ambazo alikuwa nazo. Hapo aliweza kumuona vizuri yule jamaa ambapo uso wake alikuwa ameuziba kwa kipande cha ngozi ya chui. Dastani akajaribu kujiondoa kwenye mikono ya yule jamaa ambaye mkono wake wa kushoto alikuwa bado amemshika tu kola ya t-shirt yake. Dastani ile anajaribu tu kujipapatua, akapigwa ngumi moja ya uso iliyomletea kizunguzungu, huku damu akiwa anahisi michirizi ya moto ikichuruzika kutoka puani mwake. Hapo kama yule jamaa akiwa anaendelea tu kumpapasa mfukoni na kutoa simu yake, Dastan akajua kabisa kwamba simu yake inaibiwa, lakini haikuwa tatizo kwake. Akawa mpole tu, maana aliona kwamba akiendelea kufanya vurugu anawezekana akatolewa roho pale pale, lakini alikuwa amejidanganya, maana alishtuka akiwa anatandikwa ngumi nyingine nzito zaidi. Ngumi hiyo ilimfanya aone macho yake anakosa nuru kabisa na mwili wake ulikosa kabisa nguvu, na kisha taratibu yule jamaa akamlaza chini, huko yeye akiwa anaona giza linatanda tu usoni mwake. Kwani bado hajafika tu ama hataki kuchati na mimi? Inspector Tina alikuwa ndani ya gari lake pale pale maeneo ya hospitali akiwa anasubiri simu ya Jensen ambaye alikuwa na hamu kweli kweli kuchati naye mpaka akawa anajishangaa. Alafu mimi ni mjinga kweli kweli yani. Jitu lipo na wanawake zake, mimi nasubiri tu anitumie meseji. Alikuwa analalamika vile Tina huku akiwa anabonyeza simu yake mara kwa mara. Alikuwa anaangalia kama kuna meseji ya Jensen alikuwa ameingia, maana walikuwa wamekubaliana kwamba akifika nyumbani basi amtumie meseji kusudi wa chat. Ina wanaume wazuri kama hawa hawafai kabisa. Wanapendwa na kila mwanamke tu. Wanahisi na mimi nitakuwa nampenda. Aliendelea tu kujilalamikia mwenyewe Tina. Wakati ule akaja ule kopro msaidizi wake na kuzungumza. Afande, naona unasinzia tu. Yule kopro akamsemesha vile Tina. Yaani sina hata dalili ya usingizi hapa. Vipi, kuna lolote? Aliuliza vile Inspector Tina. Hakuna lolote afande, tunavutafuta tu muda hapa. Labda kama utapenda tuzunguke kidogo maeneo mengine ya mji. Alizungumza vile ule kopro wa polisi. Okay, sawa basi, haina shida. Alafu kuna utaratibu wa kupumzika ambao mnaofanyaga watu wa doria? Aliuliza vile Tina huku akiwa anahofia kuwakeshesha askari ambao na kumbe walikuwa wanapumzika ikifika muda fulani hivi. Ni kweli kabisa afande, tulizani unajua. Ni hivi, kama kuna tukio lolote usiku huu watu wanafanya doria mpaka saa 7 usiku, na alafu tunatafuta sehemu na kisha tunapumzika. Mara nyingi kwa nyie wakubwa zetu huwa tunawapeleka nyumbani, hasa nyie ambao mnakaa katika nyumba za polisi. Lakini saa 12 kasoro asubuhi tunakupitia tena kukupeleka kituoni kuacha ripoti, alafu tunaenda kupumzika majumbani. Alizungumza vile yule kopro. Okay, sawa basi, tuvute muda kidogo mpaka mida hiyo ya saa 7, alafu tukupumzike kidogo nyumbani. Lakini hakikisha namba za simu za askari wote unazo na unajua wako wapi kwa muda gani, ili kusudi tukiwahitaji tu tunawapata kwa urahisi. Alizungumza vile Tina huku akiwa anatazama simu yake kama kuna lolote, lakini bado hakuona kitu. Okay, sawa afande. Kwa hivyo tutulie tu hapa hapa, sio? Aliuliza vile kopro, na wakati ule simu ya Tina ilianza kuita. Moyo wake ulilipuka kwa shauku sana, akijua kwamba mpigaji alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana Jensen. Lakini alipotazama simu alikuta namba nyingine ndio inampigia. Hapo Tina aliachia msonyo kiasi cha kumshangaza hata yule kopro ambaye alikuwa amesimama nje ya gari usawa wa mlango upande aliyokuwa amekaa Tina aliyokuwa anazungumza naye. Tina alipokea simu ile, alipoipokea aliipeleka sikioni mwake. Hello Inspector Tina hapa, anazungumza na nani mwenzangu? Alizungumza vile Tina kwa sauti tulivu kama sura yake ilivyokuwa. Mimi sio muhimu na hata jina langu pia sio muhimu. Ilisikika sauti fulani ya mikwaruzo hivi. Ilikuwa inasikika ovyo ovyo tu, tadhani bongeanje labda alikuwa chini ya shimo. Hapo Tina akamtazama yule kopro kwa macho ya mshangao. Okay, sawa. Jina lako mimi halinihusu. Basi niambie sasa shida yako ni nini? Alizungumza vile Tina na kisha kutoa simu yake sikioni na akabofya kitufe cha kuruhusu sauti ile itoke nje, yani loudspeaker, na kufanya sauti isikike vizuri. Nadhani wewe ndo patrol commander, sio? Iliuliza vile sauti ile ambayo ilikuwa ni mbaya. Hapo Tina alimtazama yule kopro ambaye alimuonyesha ishara ya kukubali kwamba yeye ndiyo kamanda wa doria. Ndiyo, ni mimi.
Sema shida yako tukusaidie, alizungumza Valentina wakati ule askari wake waliokuwa karibu walikuwa wanaendelea kusikiliza kwa umakini tu. Sio shida yangu mimi, bali ni faida yako wewe mwenyewe na askari wako iwapo mtakuwa makini katika jukumu hili. Hapo Tina pamoja na ule koporo wakatazama na kwa mshangao kweli kweli, huku ile sauti ikiendelea tu kuzungumza. Kuna ajali imetokea maeneo ya daraja la Matalawe. Fikeni haraka sana katika eneo la tukio. Kuna watu ndani ya gari, lakini pia mnatakiwa kukagua mzigo ulioko nyuma ya gari ni mzigo gani. Na kutakia kazi njema katika kulitumikia taifa. Ilizungumza vile sauti ile mbaya na kisha kumaliza na simu kukatwa. Hii sio sauti ya kawaida kabisa hii. Ni sauti ya kutengenezwa hii sauti bandia, alizungumza vile Tina kabla hajamwambia yule kopora waite askari wenzake kwenye gari waelekee sehemu ya tukio, japo haikuwa sehemu ya doria walizokuwa wamepangiwa siku ile. Safari ilianza mara moja. Tina alikuwa anahisi jambo fulani hivi, hasa alikuwa anahisi kwamba pengine ulikuwa ni mtego, maana kutoka baba yake apate ajali amekuwa akikutana na vikwazo vingi sana, na mbaya zaidi jana alikuwa amepangiwa kazi ya kulinda kule hotelini, na kule ndo alikutana na mkasa wa kuwekewa dawa za kulevya katika waini, na huyo huyo aliyekuwa amempatia kazi ya kulinda kule hotelini ndiyo huyo huyo aliyempanga kwenye doria, na sasa anaitwa kwenye tukio la ajali ambalo limetokea. Ilikuwa ni taarifa iliyoambatana na maneno mengi sana ya kusisitiza kwamba wakague vizuri mzigo ambao ulikuwa nyuma ya gari. Hakikisheni pia kila mmoja silaha yake iko tayari kwa kazi, alisisitiza Valentina, ambaye kila gari lilipokuwa linasonga mbele ndipo naye alipokuwa anazidi kuwa na wasiwasi tu. Naombeni tuende kwa tahadhari, maana watu hawaeleweki kabisa siku hizi, isije kuwa unataka kutuingiza kwenye ambush bure, alizungumza Valentina huku akiwa anamweleza dereva wa gari hilo, maana alikuwa na wasiwasi kweli kweli. Ukichukulia mtu aliyekuwa amempigia simu alikuwa ametumia simu yake binafsi, ikionyesha kwamba alikuwa na nambari zake mwenyewe Tina. Kwa hivyo alikuwa na wasiwasi kweli kweli. Kweli dereva japo alikuwa katika spidi kali, lakini alikuwa katika tahadhari kubwa sana. Na wakati wanakata kona ya zimamoto alikutana na gari jeusi aina ya BMW ambalo lilikuwa linatembea taratibu kutokea kule ambako alikuwa ameambiwa kwamba ilikuwa imetokea ajali. Alikuwa anapishana na Land Rover la polisi ambalo lilikuwa linakata kona kushoto na kuikamata barabara ya Matalawe ambako yeye ndo alikuwa anatokea kule kwa mwendo wa taratibu tofauti na lile gari la polisi ambalo lilikuwa spidi kweli kweli. Jensen ndani ya gari yake jeusi akatabasamu kidogo. Hebu sasa pambana na hiyo changamoto. Najua itakuletea usumbufu sana, lakini tuko pamoja, alizungumza vile Jensen ambaye dakika chache zilizopita ndiye aliyekuwa amempigia simu Tina kwa kutumia simu ya Dastani, dereva wa Fuso la Bwana Dino ambalo sasa lilikuwa limeegemea tu mtaro, na vijana watatu walikuwa ndani yake na mmoja nje ya gari amelala pembeni ya barabara karibu kabisa na gari hilo. Jensen ambaye ndio Kapteni Chui mwenyewe akiwa anaendesha gari lake taratibu alichukua simu yake na kisha kuitafuta namba ya Tina na kisha kuipiga. Iliita sana na kisha baadaye ilipokelewa. Umemaliza ujinga wako ndo unajifanya unanitafuta sasa hivi? Mimi sasa hivi niko busy, Tina alizungumza vile kisha simu ilikatwa. Jensen alitabasamu kidogo na kisha akaweka simu kwenye dashboard ya gari, alafu alikanyaga mafuta kwa nguvu na gari likaonekana kuyoyoma kuelekea upande wa mashariki wa mji wa Songea. Lilikuwa linakwenda kwa mwendo wa ajabu kweli kweli. Makimakuluga Moteli mambo yalikuwa yanaendelea vizuri kabisa. Wageni, wenyeji pia wote walikuwepo pale wanaendelea vizuri kabisa. Sasa walikuwa wanamaliza kupata chakula na huku walikuwa wanajiburudisha tu kwa wadada waliokuwa wanacheza muziki wa taratibu pale, na huku walikuwa wamevalia nusu uchi tu, huku wageni na wenyeji walikuwa wanapitishwa ujumbe wa siri kwamba endapo kuna yote atakayehitaji binti mrembo wa kulala naye usiku ule, basi itakuwa ni ruksa tu kumchagua au anaitiwa tu kusudi ajichagulie mwenyewe. Wakati mambo yakiwa yanaendelea, Ganza hakuwa na wasiwasi wowote kabisa juu ya mzigo wake, maana alikuwa anaamini kwamba kama mzigo umesafiri salama kabisa zaidi ya kilomita 75 kwa msaada wa Bwana Kidubo, basi hizi kilomita 6 tu kuelekea kule Matalawe haziwezi kabisa kukwamisha mzigo. Kaka, kwa mzigo ule pia nisubiri pesa yako kesho kesh kabisa, maana vijana wanasema kwamba safari hii mambo yameenda vizuri kabisa kuliko maelezo, alizungumza pale Bwana Ganza ambaye alikuwa karibu kabisa na SSP Kidubo ambaye ni mkuu wa jeshi la polisi. Yaani usiwe na wasiwasi kabisa kaka, ukifanya kazi na mimi mbona lazima mambo yako yanyoke, alizungumza vile Kidubo kwa majigambo, huku wenzake akina RPC na staff officer Walikuwa wanazungumza tu na wageni waliokuwa wamefika pale pamoja na wajumbe wengine wa kamati ya ulinzi na usalama waliomo ndani mle. Na hicho ndio kipindi ambacho mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa alipoaga na kisha aliondoka zake, na baadhi ya watu waliona kwamba sehemu ile ilikuwa haiwafai kutokana na mambo yaliyokuwa yanaendelea. Wakati akiwa anawaaga watu waliokuwepo mle ndani, ndipo tajiri mmoja alipojitokeza na kisha kuzungumza. Bwana mkuu wa mkoa, nashukuru sana kwa kuona uwepo wangu na kunikaribisha kwenye hii tafrija ya kuwakaribisha wageni wetu, na nitajitolea chakula cha siku zote ambazo wageni hawa watakuwepo hapa Songea. Alizungumza vile moja kati ya wageni waalikwa ambaye huyu alikuwa ni tajiri mkubwa sana pale Songea. Nashukuru sana kaka, lakini licha hivyo umejitoa sana kwa shughuli hii na pia umejitoa sana kwa maendeleo ya mkoa kwa ujumla. Nadhani kesho tutakuwa pamoja. Alishukuru vile mkuu wa mkoa kabla hajaondoka zake, huku akiwa na watu waliobaki wakiwa wanaendelea tu na starehe zao, na huku kuna wakati mwingine pia wageni mbalimbali walikuwa wanampongeza sana yule tajiri aliyokuwa amejitolea chakula kwa wageni wote waliokuwa wameshiriki ziara ile ya wanakamati ambao walikuwa wanatarajia kukaa siku 4 katika mkoa huu wa Ruvuma. Tajiri huyu jina lake anaitwa Deogratias Malando Lugembe. Ni moja kati ya matajiri wakubwa sana waliokuwa wanajitolea kwa hali na mali. Walikuwa wanachangia jamii katika mkoa huu wa Ruvuma kiasi cha kujisogeza kwa wakubwa mbalimbali wa serikali hapa mkoani. Maana ukiachilia mbali kusaidia mashule ya watu wenye ulemavu, lakini pia alikuwa anasaidia hata nyumba nyingi za watu wasiokuwa wanajiweza. Safi sana. Tukiwapata watu wengi kama hawa hapa mkoani itakuwa safi sana. Alizungumza pale Kidubu ambaye yeye alikuwa amekaa karibu kabisa na Ganza. Wakati ule ule alikuwa anaonekana staff officer, yani msaidizi wa RPC, akiwa anainuka na alikuwa ameshika simu yake ikiwa inaonyesha wazi kabisa kwamba ilikuwa inaita. Nadhani hakutaka kabisa kuongelea kwenye kelele za muziki, na pia watu walikuwa wameshaanza kulewa, kwa hivyo kuanza kuzungumza kwa sauti. Staff officer yule alielekea kwenye ngazi za kushuka chini, ambako huko alitumia kama dakika 2 na kisha karudi huku akiwa anaonekana kubadilika sura, na sura yake ilikuwa katika taharuki kweli kweli. Alimfuata RPC ambaye bado alikuwa pale pale ukumbini, akaonekana kama akiwa anamaliza kitu hivi. Walitoka pamoja na kwenda kule kwenye ngazi. Mida hii baadhi ya wajumbe pamoja na wenyeji walionekana kuwa katika pea, yani wawili wawili, yani wa kike na wa kiume. Kama sio walikuja pamoja, basi mjumbe au mwenyeji wa kiume alikuwa amechukua mwanamke pale pale hotelini. Zile nenda rudi nenda rudi wakina Kidubu na Ganza wakaziona. Hapa wakahisi kwamba kulikuwa kuna jambo lilikuwa limetokea, na wao walihisi moja kwa moja kwamba mwili wa Kitemi ulikuwa umeonekana. Kwa hivyo walikausha kama vile walikuwa hawajui kitu hivi, na dakika moja tu baadaye akaona RPC pamoja na SO wakiwa wanarudi tena ndani. Na wakati huu RPC alikuwa anaenda kukaa kwenye kiti chake kusudi amalize kinywaji aondoke zake. Staff officer alisimama karibu kabisa na mlango na kumtazama Kidubu, na macho yao yalipogongana akamwonyesha ishara ya kumuita. Tayari kimeshanuka huko, alizungumza vile Kidubu huku akiwa anainuka kumfuata staff officer ambaye ni mkubwa wake wa kazi, ambaye sasa aliongoza kuelekea kule kwenye ngazi ambako alikuwa ameitwa. Rasio, nimepigiwa simu usiku kutoka kwa kamanda wa doria kwamba kuna matukio mawili yametokea. Sijui kama yanahusiana ama yatakuwa hayahusiani kabisa. Alizungumza vile staff officer akiwa anamweleza bwana Kidubu, akamweleza kwamba kuna taarifa ya ajali ya gari lililokuwa limesheheni meno ya tembo, na pia eneo hilo hilo ambalo gari limepata ajali ulikuwa unaonekana mwili wa Sergeant Kitemi. Sasa kinachotakiwa afike eneo la tukio na kuhakikisha kama ni kweli waliopatikana ni mwili wa Kitemi na aliyomo kwenye gari ni kweli alikuwa ni meno ya tembo. Hapo Kidubu aliingia ndani na kuaga watu wawili watatu, na kisha alitoka nje na kisha kumpigia simu bwana Ganza na kumweleza kilichotokea. Kwa hivyo alitaka ashuke chini mara moja pamoja na vijana wake wa kazi kusudi waanze kazi kwa ajili ya kumsaidia kutatua tatizo hilo. Ilivyokuwa ni kwamba mara baada ya Inspector Tina na askari wake kupishana na gari aina ya BMW jeusi, na wao kukamata mteremko wa Matalawe wakashuka mpaka darajani, na ndipo alipoliona gari aina ya Fuso alikuwa limelala mtaroni, na huku mtu mmoja alikuwa anaonekana amelala barabarani pembeni ya gari hilo. Simamisha gari, alizungumza vile Tina, na hapo dereva alisimamisha gari. Alisimamisha tu mita chache kutoka pale ambapo lilipokuwepo gari hilo ambalo walikuwa wanalimulika kutoka nyuma na taa zao za gari lao, na askari walishuka kwa haraka wakifuatiwa na Tina mwenyewe, Na huku watu walikuwa wanashangaa kuona mzigo uliokuwa unaonekana nyuma ya gari hilo mara baada ya kuchomoza lilipokuwa limeanguka. Jamani, haya ni macho yangu ama? Aliuliza vile Inspector Tina kwa mshangao kweli kweli. Wakati ule ule kopro alikuwa anamsubiria afande wake. Ndio maana yule raia mwema alisema kwamba tuangalie mzigo uliobebwa nyuma ya gari. Alizungumza vile ule kopro huku akiwa anaanza kusogelea lile gari sambamba na askari wengine. Tina pamoja na askari wake walitumia nusu saa kulikagua gari hilo pamoja na kuwatoa watu waliokuwemo mle ndani ya gari, ambao hawa walionekana kama vile walikuwa wamelala tu ama kuzidiwa na kilevi fulani hivi. Japo iliwachanganya sana kidogo akina Tina kujua walikuwa wamepatwa na kitu gani watu wale, lakini hawakuwajali, wakawaweka tu pamoja pamoja na yule ambaye aliyekuwa nje ya gari aliyekuwa anaonekana yuko tofauti kidogo na wenzake. Yeye alikuwa anaonekana wazi kwamba alikuwa amepoteza fahamu, na usoni alikuwa anaonekana kwamba ni kama mtu aliyekuwa anatokwa na damu, na walimtambua vizuri kwamba alikuwa anaitwa Dastani, na ilikuwa ni mara baada ya kumkagua na kuona leseni yake ya kuendesha gari. Wale wenzake wengine hawakuwa na vitambulisho vyovyote zaidi ya simu zao tu za mkononi. Tina akaweka ile leseni ya Dastani mfukoni na huku simu zile akaziingiza kwenye gari lao. Ndani ya nusu saa walikuwa wameshathibitisha kwamba ukiachilia mbali kuni chache ambazo zilikuwepo ndani ya fuso hilo, lakini pia kulikuwepo na idadi kubwa sana ya meno ya tembo. Pia niweze kuamini kabisa, leo ndio nayaona kwa mara yangu ya kwanza kabisa meno ya tembo. Kwanza ngoja niyapige picha, alizungumza vile Tina ambaye alitoa simu yake na kisha kupiga picha kadhaa ya yale meno ya tembo. Afande, hapa tunahitaji msaada mkubwa sana hapa, na afisa mkuu wa doria leo ni RTO. Kwa hivyo mpigie simu atumie askari waongeze nguvu pamoja na kutuletea gari la kunyanyua hili fuso hapa, alizungumza vile yule kopro, na Tina kaongezea, na tena inabidi hawa jamaa wapelekwe hospitali mapema kabisa. Huyu mmoja anaonekana kwamba aliumia sana kwenye ajali, alafu wengine tu wakague kwenye vichaka huko, pengine kuna baadhi ya watu wengine wameangukia huko nje, au hata meno ya tembo pia inawezekana yameangukia huko kwenye vichaka, alizungumza vile Tina, kisha kakapita kimya kidogo, na huku askari wakianza kuingia kwenye vichaka kukagua kama ambavyo Tina alikuwa ametoa wazo. Nani hapa mwenye namba ya RTO? Aliuliza vile Tina, na huku alikuwa anatazama baadhi ya askari ambao walikuwa wameshaingia vichakani na hakukuwa na mwenye jibu. Inaonyesha kwamba kuna mwenye hiyo namba hapa, alizungumza vile kopro, na hapo alijadiliana kidogo na kupata wazo la kumpigia staff officer. Lakini kabla hawajapiga simu ile, ndipo askari mmoja alipouona mwili wa Sergeant Kitemi. Zilikuwa ni taarifa za kushtusha sana kwa askari wote waliokuwepo mahali pale. Inawezekanaje Kitemi awepo mahali hapa na tena akiwa amekufa? Ina maana kwamba naye alikuwepo kwenye ile gari hapa? Alikuwa anauliza vile yule kopro kwa mshangao kweli kweli. Lakini kwa kule nilipomuona kule, sio kwamba alikuwepo kwenye gari. Yaani kule mimi nilienda kujisaidia tu na sio kukagua eneo, maana ni nje kabisa ya eneo hili la gari, alizungumza vile yule askari ambaye ndiye alikuwa ameuona mwili wa Sergeant Kitemi. Jamani, huyu si ndio yule sergeant ambaye nilimpatia ripoti za wale watu wawili waliouawa pale hospitali? Na zile ripoti ndo zilienda kubadilishwa kabisa maelezo, aliuliza vile Tina kwa mshangao kweli kweli. Lakini mbona huyu sergeant hakuwa na dili zozote za ovyo ovyo? Nadhani hao vijana hapa wakizinduka ndo watakaoeleza kilichomkuta Kitemi, alizungumza vile Tina. Na huo ndio ulikuwa ni wakati ule ambao walimpigia staff officer simu, ambaye staff officer huyu alikuwa kule Makuluga Motel ambako kulikuwa na sherehe zilikuwa zinaendelea. Mara baada ya dakika kama 15 waliona gari la polisi aina ya Rendilani Ashok likija na askari kadhaa, na huku lilikuwa linaongozwa nyuma na Toyota Land Cruiser la polisi pia. Ni aina ya magari ambayo hutumiwa na wakuu wa idara katika jeshi la polisi mkoa. Sijui hata ni kwa nini Tina alishtuka sana mara baada ya kuzisoma namba za gari ile ndogo ambalo alikuwa amegundua kwamba moja kwa moja walinatumiwa na RCU ambaye ni SSP Kidobo. Alishtuka Tina tu mara baada ya kuliona gari hilo. Na amefuata kitu gani na huyu? Alijiuliza vile Tina huku akiwa analishuhudia lile gari lilikuwa linasimama sambamba na lile gari jingine ambalo lilikuwa limefika pale, ambalo hilo walishuka watu watatu tu, na kwenye Toyota ile alishuka Kiduba mwenyewe na akamwacha mtu mmoja ndani yake pamoja na dereva. Safi sana Tina, ndani ya siku yako moja tu ya doria umefanikiwa kufanya kazi nzuri mno, japo umevuka mipaka ya doria uliopangiwa, lakini ni kazi nzuri sana, alizungumza vile Kiduba kwa sauti fulani ambayo ni kama ilikuwa imezidiwa na kilevi fulani hivi. Tina alitabasamu kidogo.
Na huku alikuwa anaitikia kwa kichwa tu. Kidobo alitulia dakika kadhaa kutazama tu eneo hilo la ajali, na aliwatazama pia wale watu wote waliokuwa wamelazwa pale barabarani, kisha kumtazama Inspector Tina. Mnaweza kuendelea tu na doria nyingine katika maeneo mengine mliopangiwa, lakini kabla hamjaondoka nataka kujua hizi taarifa ulizipata kutoka kwa nani? Alizungumza vile Kidobo, na hapo Tina akasimulia kama ilivyokuwa, kuanzia anapigiwa simu na mtu ambaye alikuwa amekataa kabisa kujitambulisha hadi kuelekezwa mahali pale ambapo kulikuwa na ajali. Na okay, naomba hiyo namba ya mtu ambaye umezungumza naye. Alizungumza vile Kidobo akijua kabisa kwamba kati ya watu ambao hawatakiwi kabisa waendelee kuishi basi ni huyo raia mwema aliyokuwa amejua kwamba ndani ya fuso kulikuwa na mzigo haramu, lazima wamtafute na kisha wammalize, kwa sababu alikuwa anajua kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Tina alizitoa zile namba za simu mara moja, maana zilikuwa ni namba za tatu tu kutoka kwenye orodha ambazo Tina alikuwa amezitumia kwa kupiga ama kupigwa muda mchache uliopita. Tina alikabidhi nambari ile pamoja na simu ambazo zilikuwa ndani ya gari, yani zilikuwa ni zile simu za wale vijana wanne waliokuwa wamepata ajali ya roli. Baada ya hapo Tina na askari wake wakaondoka zao, na kila mmoja alikuwa anajiwazia jambo lake juu ya ni kwa nini walikuwa wameondolewa mahali pale. Maana hata walipokuwa wanaondoka pia walishangaa kuona kuna watu wengine ndani nyuma ya ile gari kubwa, lakini japo hawakuona vizuri walikuwa ni akina nani, walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa wamevaa mavazi ya kiraia kabisa. Hapa kuna jambo litatokea hapa, bila sio kawaida kabisa ile, aliwazia vile Tina kwa akiwa anamweleza dereva waende kutulia maeneo ya hospitali, maana hizi sehemu nyingine wanatafuta majanga tu. Usiku ulipita, hatimaye saa 12 asubuhi ilifika. Tina alipeleka ripoti yake kwenye ofisi ya staff officer na kisha aliondoka zake kwenda kupumzika nyumbani kwake. Alikuwa anajua kwamba anaenda kupumzika mpaka kesho jioni kwa ajili ya kuingia tena doria nyingine. Hakika Tina hakujua kabisa mbele yake kulikuwa na nini. Saa 1:30 jioni ndio muda ambao staff officer alikuwa anaingia ofisini kwake akiwa na hamu kweli kweli kusoma ripoti ya tukio la jana usiku, kama ambavyo alikuwa amepigiwa simu na afisa mdogo wa kike kwamba kulikuwa kuna gari limepata ajali na ndani yake alikuwa meno ya tembo, na wakati ule ule katika eneo la tukio ulikuwa umepatikana mwili wa sergeant wa polisi Kiteme. Naomba ripoti ya watu wa doria ya kupatikana kwa pembe za ndovu na mwili wa Kiteme, aliagiza vile staff officer kwa karani wake ofisini ambaye alipekua haraka ripoti za siku ile na kutoka na ripoti ile ambayo bosi wake alikuwa anahitaji. Staff officer alianza kupitia ripoti ile taratibu, kipengele kimoja baada ya kingine, kama ambavyo alikuwa ameeleza kwamba mnamo tarehe fulani na saa fulani wakiwa kwenye doria maeneo ya hospitali ya mkoa walipigiwa simu na raia mwema ambaye hakujitambulisha jina lake. Aliwapatia taarifa kwamba kuna ajali imetokea na akawatajia eneo la ajali lilikuwa ni wapi, na huku alikuwa anasisitiza kwamba kulikuwa na watu wanne na walikague vizuri gari hilo sehemu ya mizigo. Taarifa ile ya Inspector Tina Benson ilieleza jinsi walivyofika eneo la tukio na kukuta kama walivyokuwa wameambiwa na raia mwema, na walibaini kwamba gari hilo kweli lilikuwa limebeba meno ya tembo. Staff officer aliendelea kusoma ripoti ile ambayo ilibainisha kwamba pia karibu na eneo la tukio walibaini kwamba kulikuwa na mwili wa Sergeant Kitemi, ikionyesha kwamba huyo hakuwepo kabisa katika ajali ile, maana hata mtoaji wa taarifa hakumtaja kabisa Kitemi kama mmoja kati ya watu waliokuwepo ndani ya gari kama alivyokuwa amefanya kwa wale wanne ambao hawa walipatikana na simu zao za mkononi ndani ya gari hilo. Alimaliza kusoma ripoti ile staff officer na kisha akamuita yule sekretari wake. Ripoti mbona haijakamilika? Nahitaji kuona vithibitisho kabisa, alizungumza vile staff officer mara baada ya karani wake kufika. Afande, kuna maelezo aliyatoa kamanda wa doria kwamba kuna maelezo ya mwisho yatatolewa na SSP Kidobo, ambaye naye pia mara baada ya kupewa taarifa alifika eneo la tukio usiku huo huo. Alizungumza vile yule sekretari. Okay, sawa, naomba niitie RCO mara moja, aliagiza vile staff officer, na yule msaidizi wake alitoka na kwenda kumuita Kidobo, na muda ulikuwa umeshatimia saa 2 kasoro tayari asubuhi. Mida hiyo ya saa 2 kasoro asubuhi, Tina alikuwa ameshafika nyumbani kwake kwenye makazi yake ya polisi. Alikuwa na furaha kweli kweli ya kufanya vizuri kwenye doria yake ya kwanza kabisa kama mkuu wa makamanda wake wote kwenye doria ile. Mara baada ya kuingia ndani, msichana mzuri mwenye mvuto Tina alielekea chumbani kwake ambako alianza kufua nguo zake kwa ajili ya kwenda kuoga. Alikuwa ameanza kutoa suti yake pamoja na shati, lakini wakati akiwa anavua suruali ndipo alipobaini kwamba alikuwa na kitu kama kitambulisho hivyo mfukoni.
Ile na tu aligundua kwamba ilikuwa ni leseni ya kuendesha gari ambayo ilikuwa ni ya yule dereva wa lori ambaye alikuwa anaitwa Dastani, ambao ni mmoja kati ya vijana waliokutwa kwenye ajali ya gari ambalo lilikuwa limebeba meno ya tembo. Nitakipeleka tu baadaye wakati naenda kumuona baba hospitali, alijisemea vile Tina huku akiwa anakiweka mezani kile kitambulisho. Alafu akamaliza kufua nguo zake na kuingia bafuni kwa ajili ya kuoga. Hakutumia muda mrefu sana kule bafuni, akawa ameshamaliza kuoga na kurudi chumbani kwake ambako huko alitumia muda mchache na kujipaka mafuta na kujibwaga kitandani. Alikuwa anahitaji kufidia usingizi wake wote ambao usiku hakuwa amelala kabisa, lakini alikuwa anahisi kwamba alikuwa anahitaji kitu fulani cha moto moto hivi kwa ajili ya kupasha tumbo lake. Hata sijui yuko wapi huyo. Hapo Tina akajikuta akiwa anamkumbuka rafiki yake jinsi ni kijana ambaye wametokea kuzoeana kwa haraka kweli kweli, na pengine ilikuwa ni kwa moyo wake wa kusaidia ambao jinsi alikuwa nao. Tina aliinuka toka pale kitandani na kuifuata simu yake ya mezani. Alichukua na kisha kurudi nayo pale kitandani, alafu akaanza kuandika ujumbe, lakini hakujua kabisa aanze vipi, maana hakuwa na tabia ya kutuma SMS kwa mwanaume yeyote ule, labda katika masuala ya kazi tu. Na mwisho alikumbuka kwamba salamu ni muhimu, kwa hivyo aliandika mambo na kisha alituma kwenda kwa Jensen. Ni kama Jensen alikuwa anasubiri ujumbe kutoka kwa Tina, maana alijibu SMS ile haraka kweli kweli. Ile kusikia kwamba ujumbe umeingia, Tina akiwa kitandani uchi kama alivyozaliwa kwa akiwa amejifunika tu shuka, akatabasamu. Akafungua ujumbe ule ambao Jensen alikuwa ameutuma, ambapo alikuwa umeandikwa kwa kifupi tu, poa. Lakini kwa Tina alijawa na furaha kwa kujibiwa SMS ile. Akaandika tena, Tina, vipi umeshaanza kazi? Na kisha akautuma kwenda kwa Jensen. Safari hizi ilimalizika kama dakika 2 hivi, bado Jensen ya kujibu ujumbe ule. Tina kaziona dakika 2 ni nyingi sana. Sijui atakuwa na mademu zake huyu, aliwaza vile Tina, na wakati ule ule ujumbe ukaingia kwenye simu yake, na Tina aliufungua ujumbe ule mara moja huku akiwa na tabasamu. Tayari mbona kitambo sana. Hapo Tina hakujua kabisa andike vipi kutokana na jibu fupi la Jensen, lakini wakati akiwa anawaza andike vipi, mara kaona SMS nyingine ikiwa inaingia tena. Vipi wewe umeshaenda kazini tayari? Swali hili likamfanya Tina alione kama ni swali la kijinga hivi. Huyu lofa kweli huyu. Ina maana nataka niwe nafanya kazi mpaka usiku na mchana ama? Alijisemea vile Tina huku akiwa anaandika ujumbe. Napumzika niko nyumbani. Vipi utakuja? Aliuliza vile Tina ambaye lengo lake lilikuwa ni kumwagiza jinsi na amletee kifungua kinywa. Napeleka abiria sehemu moja hivi, labda nitafika mchana. Hapo Tina ni kama alipigwa na shoti. Akawa na wazi amwambie kitu gani, lakini kabla hajajibu akaona ujumbe mwingine unaingia kwenye simu yake. Vipi nikija tutafanya kama jana? Kwanza Tina ilimshtua kidogo na kuikamata simu yake kwa mkono wa kulia kwa muda. Na tena alikamata kwa nguvu maeneo ya kifuani huku akiwa anabana mapaja yake tu. Wewe mshenzi, kwani jana tulifanya kitu gani? Alizungumza vile Tina kwa mshangao huku macho yake akiwa ameyatoa kama vile mtu aliyekuwa anazungumza naye alikuwepo pembeni yake. Akabaki tu amekodolea simu yake macho, akaishika kwa mkono wake wa kushoto. Hakujua kabisa ajibu kitu gani, kwa sababu alikuwa hajui jinsi na alikuwa anamaanisha kitu gani. Mara ukaingia ujumbe mwingine tena. Aliufungua kwa uoga akiwa anahofia kukutana na bomu jingine tena. Vipi, mbona kimya? Ndio ujumbe ulivyokuwa unasomeka vile. Tina alijaribu kukumbuka kidogo jana walikuwa wamefanya kitu gani. Kama itakuwa juzi pale ambapo nililewa alinifanya, aliwaza vile Tina huku akiwa anapenyeza mkono wake kwenye shuka mpaka katika sehemu zake za siri na kujipapasa kitumbua chake. Akaona mbona yuko salama kabisa kama ilivyokuwa jana na leo. Mara ukaingia tena ujumbe, na safari aliyofungua tena kwa uoga kweli kweli kama ambavyo ilivyokuwa katika ujumbe uliopita. Ama umesahau kile ambacho tulifanya jana, nikukumbushe? Maana una mambo mengi kweli kweli wewe. Ulisomeka vile ujumbe ule, na hapo Tina aliacha tabasamu la mshangao. Huyu chizi nini huyu? Kwani tulifanya kitu gani? Alijisemea vile Tina huku akiwa anamaliza na kicheko fulani hivi cha mshangao na hasira kidogo. Lakini ghafla akaanza kuandika ujumbe huku akiwa anaanza kujawa na hasira kidogo. Niambie kwanza na kitu gani kama nitakumbuka. Alipomaliza akautuma kwenda kwa Jensen. Sasa wale wako uzungumzie ujinga hapa. Nikikukamata nitakupiga kama walivyokupiga wale vijana waendesha taksi wale. Alijisemea vile Tina huku akiwa ameshika simu yake akiwa anakodolea macho kusubiri tu ujumbe kutoka kwa Jensen. Mapigo ya moyo wake yalikuwa yanaenda mbio kweli kweli.
Alikuwa anapania kwamba kama jibu litakuwa ni la ajabu, basi atamkomesha kijana huyo mara baada watakapokutana. Mara ujumbe ukaingia. Nije tupike halafu tule pamoja. Hakika Tina alicheka kwa nguvu sana mara baada ya kusoma ujumbe ule. Yaani kama kuna mtu angekuwepo ndani ya nyumba ile pia, basi angeshangaa sana kuona Tina akiwa anacheka vile. Maana hata waliokuwa wanapita nje walijua kabisa kwamba leo binti huyo alikuwa yuko na mgeni chumbani kwake. Tina aliandika ujumbe haraka na kumjibu Jensen. Ndiyo, wewe njoo tu. Na tena usichelewe. Uje na nyama ya ng'ombe leo. Akatuma ujumbe ule kwa Jensen, na wakati ule ule alikumbuka jambo. Aliandika meseji nyingine na kisha kuituma, halafu akaiweka simu pembeni na kujilaza kiubavu ubavu tu. Hakujua kabisa kwamba Jensen alikuwa mita kama 200 tu kutoka pale nyumbani kwake. Ilikuwa ni kwenye barabara iliyokuwa inatenganisha eneo la nyumba za polisi na uwanja wa Majimaji. Alikuwa ametulia tu ndani ya gari lake dogo aina ya Toyota Vitz. Alikuwa anatazama upande wa nyumba zile za polisi ambazo humo pia kulikuwa na nyumba iliyokuwa na Tina vile vile. Kijana huyu Jensen, licha kwamba alikuwa amefanya tukio hilo la kukamatisha meno ya tembo kwa lengo la kuwajua maadui zake wengine ambao ndio walikuwa na miliki meno yale ya tembo, lakini pia alikuwa amejua kwamba lazima watu wale watakuwa wanahitaji kumsaka Tina, aidha kwa ajili ya kulinda siri yao au kwa kuhisi kwamba Tina alikuwa anawafanyia makusudi tu. Kwa hivyo akajua kabisa kwamba kwa vyovyote vile maisha ya Tina yatakuwa hatarini, basi ni vyema kama atakuwa naye karibu kwa muda huu kabla hajaona pilika pilika za adui zake wakiwa wanapapatua mzigo wao. Mara baada ya kukubaliana na Tina kwamba msubiri pale kwake waje wapike kwa pamoja, Jensen akaona azunguke kidogo na kisha apite sokoni akanunue mazagazaga kusudi awai kwa Tina wakapike na kisha wale. Maana licha kwamba alisema kwamba anakuja mchana, lakini alijua kabisa kwamba Tina alikuwa bado hajalala asubuhi ile, kwa hivyo alikuwa anahitaji kumpelekea chakula mapema. Saa 2 kamili za asubuhi ndio muda ambao kijana Daniel Malanda Lugembe, mtoto wa tajiri mmoja mkubwa sana hapa Songea, alikuwa anasimamisha gari lake kwenye eneo la maegesho ya jengo hili la polisi mkoa. Leo ilikuwa ni lazima awahi kazini kwa sababu ndio muda ambao walikutana na Festo Anthony wakutane pale kwa ajili ya kufanya mahojiano na Sergeant Kitemi. Ni kweli ile Daniel anashuka tu kutoka kwenye gari lake, akamwona Festo akiwa anatokea kwenye moja kati ya ukuta wa kibanda cha walinzi na kumfuata yeye. Kaka, unajua sana kwenda na muda eh? Sasa na jioni basi wewe hivyo hivyo, alizungumza vile Daniel huku akiwa anaongoza ndani ya jengo la ghorofa 3 la polisi mkoa wa Ruvuma. Kwani kaka, jioni mimi wasiende na muda au? Aliuliza vile Festo kwa mshangao kweli kweli. Wewe huwa hujui kutofautisha mida ya kazi na mida ya bata, alizungumza vile Daniel, ambaye kwa haraka ungesema kwamba labda alikuwa anatania, lakini ungemtazama usoni usingesema kabisa kwamba alikuwa anatania. Festo alikuwa anamchukulia kama ni mtu asiyekuwa anapenda kazi yake, maana hata akiwa kazini yeye Daniel alikuwa anawaza mambo ya bata tu. Hata sijui ni kwa nini walimpatia kazi ngumu kama hizi. Nakwambia kaka, ni kazi tuliyopewa inabidi tujitoe muda kwa nguvu zetu zote, alizungumza vile Festo wakati ule ulikuwa anakaribia mapokezi. Daniel aliyekuwa mbele akasimama na kugeuka nyuma kumtazama Festo. Tatizo wewe hujui hizi kazi zinataka kitu gani. Kama ungejua basi usingekuwa unafanya hayo ambayo unafanya, alizungumza vile Daniel kwa majigambo kweli kweli, na kisha akaendelea kutembea kuelekea mapokezi tu. Walipofika pale waliwakuta polisi wanne wakiwa wanahangaika na shughuli zao. Walipoona wakamsalimia Daniel kwa kupiga saluti. Mara baada ya kuitikia salamu, Daniel akaomba kuelekezwa kwamba leo Sergeant Kitemi anapatikana kwenye shughuli gani. Wale polisi wanne wakatazamana kwa mshangao, na kisha mmoja akamjibu Daniel, afande huyu anayemuulizia amefariki usiku wa kuamkia leo, na kifo chake ni cha utata mpaka sasa haijulikani chanzo, alizungumza vile mmoja kati ya polisi wanne waliokuwa pale. Alieleza kwamba inasemekana Kitemi ameokotwa kwenye kichaka kimoja karibu kabisa na eneo la daraja huko Matalawe, akiwa na jeraha kubwa sana kichwani mwake. Hapo Daniel pamoja na Festo alitazamana kwa mshangao tu. Nilikwambia mimi kaka, kama una wasiwasi na utendaji wako basi ni vyema ukaomba kutolewa kwenye hii operation, maana inahitaji kutoa nguvu na muda kweli kweli, alizungumza vile Festo, na kisha aliomba kuonana na karani wa staff officer kwa ajili ya kusoma ripoti ya upatikanaji wa mwili wa Kitemi. Pengine huko angepata mawili matatu ya kwenda kueleza kwa mkurugenzi wake Bwana Haule. Na alikuwa anamwacha Daniel kule chini, maana alikuwa anaona kwamba ni kama alikuwa amedharauliwa kweli kweli.
Festo alifika kule ofisini kwa staff officer na kisha kumkuta karani wa staff officer ambaye huyu alimuuliza maswali mawili matatu mpaka mwisho Festo aligundua kwamba katika tukio hilo yalikamatwa pia meno ya tembo na ilionekana kwamba Kitemi hakuwepo katika eneo la ajali, maana mwili wake ulikutwa mita kadhaa kutoka kwenye eneo la ajali. Na kilichomvutia zaidi ni kwamba aliyegundua mwili huo alikuwa ni Inspector Tina Benson. Kwa hivyo hapa Kitemi lazima atakuwa ameuawa. Hicho ndicho ambacho kilimjia Festo haraka haraka kichwani. Na ameuawa kabla hata hajakutana na sisi. Aliendelea tu kuwaza vile Festo ambaye sasa alikuwa anatembea kwenye korido kuelekea kwenye ngazi za kushukia chini, na ndipo hapo alipokutana na SSP Kidubu ambaye yeye alikuwa anaelekea kwenye ofisi ya staff officer. Sijui ni kutokana na mawazo aliyokuwa nayo ama namna gani, lakini walipishana tu bila hata kusalimiana. Kila mmoja alikuwa na mawazo lukuki tu. Festo alishuka mpaka chini na kuondoka zake kuelekea kule kwenye ofisi zao ziliko. Hakutaka kabisa kuzungumza wala kushiriki mawazo na mtu yoyote zaidi ya mkurugenzi wake Bwana Haule tu, maana tukio hilo alikuwa ameliunganisha na mahojiano ambayo alikuwa anataka kumfanyia Bwana Kitemi. Inakuwaje huyo binti awe yeye kwenye tukio na sio askari mwingine? Alikuwa anawaza vile Festo ambaye alikuwa anahusianisha mauaji ya Kitemi pamoja na binti Christina. Ina maana kwamba kuna mtu anashirikiana na Captain Chui mchafu. Alijipa swali Festo mwenyewe ambaye hakujua kabisa kwamba Danieli alikuwa amemuona wakati akiwa anatoka pale ofisini na hakutaka kabisa kujihangaisha naye kwa sababu kuna kitu kilimgusa sana katika maneno ya Festo. Ni nani kati yao ambaye anamsaidia Kapteni Chui mchafu? Na kama sio Tina mwenyewe basi ni nani? Maana katika matukio mengi ya huyu Kapteni Chui mchafu yanayotokea yanatokea karibu kabisa na mazingira ambayo yanamhusisha Tina Benson. Alikuwa anawaza vile Festo, na huku alikuwa anatembea kuelekea kwenye jengo la ofisi yao mita kama 400 hivi kutoka pale katika ofisi ya mkoa. Huku SSP Kidubu aliingia katika ofisi ya staff officer, na mara baada ya salamu staff officer akaanza kuuliza maswali. Naona hii ripoti haijakamilika na mimi nilitaka nione vithibitisho kusudi nikatoe ripoti kwa RPC, maana hili tukio linaleta heshima kwetu, hasa kipindi hiki ambacho tumepokea ugeni wa kamati ya ulinzi na usalama, na pengine hao askari wa doria wanaweza kupata motisha ya vyeo. Alizungumza vile staff officer huku akiwa anamtazama Kidubu ambaye alikuwa amenyoa kidogo. Afande, huwezi kuamini kabisa jinsi vijana hao walivyotuchezea akili. Alizungumza vile Kidubu huku akiwa anaendelea tu kucheka kiasi cha kumshangaza staff officer ambaye alibaki tu akiwa amekodoa macho yake akiwa anamtazama Kidubu. Sikuelewi RCO, una maana gani? Aliuliza vile staff officer kwa sauti iliyokuwa imejaa mshangao kweli kweli. Afande, ni kwamba tulifika katika eneo la tukio usiku ule, na ni kweli kabisa tulikuta gari limepata ajali, lakini kilichokuwepo ndani ya gari sio meno ya tembo. Ni kweli kabisa tulikuta vijana wanne na mwili wa Kitemi ambao walisema kwamba umepatikana mbali kidogo katika eneo la ajali, na wale vijana tuliwapa huduma ya kwanza, ndio wakatueleza kilichotokea. Ilikuwa ni ajali ya kawaida tu, walipata booster ya tairi lao moja la mbele, ndio maana gari lilikuwa limeegamia ukutani. Mpaka hapo staff officer akadakia. Kidogo unazunguka sana, hebu nieleze kuhusu mzigo uliokuwepo ndani ya gari, ni kweli ni meno ya tembo ama namna gani? Alizungumzia vile staff officer kwa sauti ya juu na ya kufoka kweli kweli. Afande, ndio nilikuwa nakuja huko. Ni kwamba wale vijana tuliwahoji kuhusu mwili wa Kitemi, wakasema kwamba hawamjui na wala hawakuwa naye. Ni kweli kabisa wale vijana wametokea na mtumbo usiku huu na hilo gari, na Kitemi hakuwepo hapa mjini mpaka jioni. Lakini basi tulipokagua gari tulikuta kuna kuni nyingi sana na pembe za ng'ombe tu ambazo tulizipakiza kwenye gari kama ushahidi, ili kusudi tukimaliza uchunguzi na upatikanaji wake, kama hawana magumashi basi wapewe mzigo wao, na kama kuna magumashi basi mmiliki wa gari hilo akamatwe. Mpaka hapo staff officer alichoka kabisa. Pumbavu sana huyu mwanamke. Ina maana kwamba alishindwa kabisa kutofautisha kati ya pembe za ndovu na pembe za ng'ombe. Alizungumza vile staff officer kwa hasira kali kweli kweli, na kisha akamuita karani wake na kisha kumweleza kwamba amuite Tina haraka sana na ripoti ofisini kwake mara moja, na wao walikuwa wanamsubiri sasa hivi bila kujali kwamba yuko wapi na alikuwa anafanya kitu gani. Ukweli ni kwamba wakati hayo yote akiwa anaendelea, Kidubu tumbo lake lilikuwa limeshaanza kupata moto. Akapata wazo la kutoka nje akafanya mawasiliano kwamba Tina azuiwe kabisa kuja pale ofisini, lakini kabla hajatoka staff officer bila kujua akamuwahi.
Unaweza kukaa hapo tu tumsubiri huyo binti aje, maana haiwezekani watu saba wa doria pamoja na raia mwema mwenyewe wasijue kabisa meno ya tembo yalikuwa yanafanana vipi. Alizungumza vile staff officer akiwa anamuonyesha kiti Bwana Kidubo cha kukaa, na Bwana Kidubo hakuwa na budi kukaa. Alikaa kwenye kochi la watu watatu lililokuwepo pale ofisini, na huku alikuwa anatoa simu yake na kuanza kuandika ujumbe, na kwa maongezi kati yake na staff officer akiwa anaendelea tu. Na sasa walikuwa wanazungumzia namna gani askari wao walikuwa ni wazembe sana kazini. Kale katoto ka Benson nadhani kanatokea nyumbani kwake kule. Naombeni mkazuie kasifike kabisa huko polisi mkoa. Katakuja kuharibu kila kitu huko. Ndio ujumbe ambao alikuwa ameuandika Kidubo na kuutuma moja kwa moja kwa Ganza. Hata dakika haikutumia kabla ujumbe haujaingia kimya kimya kwenye simu ya Kidubo. Tutamzuiaje sasa? Ulikuwa na ujumbe kutoka kwa Ganza. Kidubo naye akaandika ujumbe wake na kisha kumtumia kama baba yake tu. Hilo lilikuwa ndio jibu ambalo Kidubo alikuwa amelijibu, akimaanisha kwamba Tina naye asababishiwa ajali kama ambavyo ilikuwa kwa baba yake. Tina akiwa kitandani kwake kabla hata hajapitiwa na usingizi, mara simu yake ilianza kuita. Mwanzo akajua kwamba labda pengine mpigaji atakuwa ni Jensen. Huyu sasa anataka kunizoea mimi huyu, akajisemea vile Tina huku akiwa anaichukua simu yake na kisha kuitazama jina la mpigaji alikuwa ni nani, lakini hakukuta kwamba aliyekuwa anapiga alikuwa ni Jensen, ilikuwa ni namba nyingine kabisa. Nani tena huyu? Aliwaza vile Tina huku akiwa anapokea simu ile na kuiweka sikioni. Halo, kabla hata hajajitambulisha akasikia ujumbe mzito wa haraka kutoka kwa staff officer ambao ulikuwa unawakilishwa kwake na karani wake ukimwambia kwamba ripoti mara moja ofisini kwa mkuu huyo. Na hapo kichwani kwa Tina kuligonga kengele ya hatari. Tina aliweka simu kitandani na kisha kuanza kuvaa nguo zake haraka haraka, na mwisho alimaliza kuvaa viatu bila kuata na soksi. Alitoka nje na kisha kukimbilia barabarani ambako alikamata barabara ya kuelekea mjini. Akapanga kukodi gari au pikipiki aliyokuwa anaikuta njiani, lakini hakukuwa na dalili ya kuwepo kwa gari wala daladala. Hapo ndipo Tina alipopata wazo la kumpigia simu Jensen kama atakuwepo eneo la karibu kusudi aje kumchukua na ampeleke ofisini haraka. Lakini ile tu anajipapasa mfukoni akagundua kwamba simu yake hakuwa nayo, inamaanisha kwamba alikuwa ameisahau kule kule ndani kitandani. Hapo Tina alisimama na kutazama nyuma ambako alikuwa ametoka. Alikuwa anatamani sana kurudi kuichukua simu yake, lakini alikuwa amefika mbali na eneo la nyumba zile za polisi ambapo alikuwa anaishi. Tina hakuwa na ujanja tena. Aliendelea tu kutembea kuelekea mjini huku akiwa anajiuliza kwamba kulikuwa na nini mpaka itwe haraka kiasi kile. Au atakuwa anaenda kupandishwa cheo, alikuwa anawaza vile Tina. Maskini hakujua kabisa kwamba kuna mtu alikuwa anamfuatilia nyuma nyuma kwa lengo la kumsababisha ajali kama ya baba yake kusudi afe na kwa mwingine. Alikuwa ni kijana Samson ambaye huyu alikuwa mita kadhaa tu nyuma ya binti Tina mrembo ambaye alikuwa anatembea kwa haraka sana kuelekea mjini kati kusudi aingie ofisini ambako alikuwa anaitwa. Kila alipokuwa anazidi kusonga mbele ndivyo alivyokuwa anaanza kujichanganya na watu wengi sana. Ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa anaingia mjini ambapo dakika kama tatu mbele akawa tayari ameshajichanganya kwenye makundi ya watu waliokuwa wanahangaika na manunuzi ya bidhaa zao siku ile. Samson ambaye alikuwa ametumwa kazi moja tu ya kusababisha kifo cha binti Tina ambaye angekuwa kikwazo kwao, maana iwapo angefika tu kule kituoni ambako alikuwa ameitwa na kuonana na staff officer ingekuwa ni zaidi ya balaa. Samson akaona kwamba huo ndio wakati wa kutekeleza hatima yake. Kwa hivyo alijitahidi sana kuwa karibu zaidi na Tina kusudi itakapotokea kifo huko na kusubiri gari ipite, basi amsukume tu na gongo na gari kama alivyowahi kufanya kwa baba yake. Da, ni mtoto mrembo kama huyo anakufa hivi hivi, alikuwa anawaza vile Samson kwa kejeli, na huku alikuwa ubavuni tu mwa Tina ambaye alikuwa kulia mwa Samson, pia na upande wa barabara ambapo magari yalikuwa machache yakikatiza kwa spidi, lakini kwa kuacha nafasi kutokana na uchache wa magari hayo. Mara Samson akaliona gari aina ya Toyota IST likija kwa spidi kutokea upande wa Majimaji Stadium. Lilikuwa linakuja upande wao, na huku upande wa pili lilikuwa linaonekana gari jingine Toyota Vitz, nalo lilikuwa linaelekea upande wa Majimaji kwa spidi ya taratibu. Hapo Samson akahesabia kwa kukadiria mwendo wa ile IST ambayo ilikuwa upande wao, kusudi ili ikisogea tu basi ampige kikumbo Tina kusudi angukie barabarani na kupitiwa na gari ile ambayo ilikuwa spidi na ilikuwa imeshakaribia tayari upande wa pili wa barabara.
Jason yeye alikuwa ndani ya gari yake aina ya Toyota Vitz akiwa anaelekea laini ya polisi ambako alikuwa amepanga kwenda kule, na akasimama barabarani usawa wa uwanja wa mpira wa Majimaji kuangalia usalama wa Tina, na kisha ndipo aendelee tu na kazi zake. Na sasa alikuwa anakaribia kupishana na gari jingine Toyota ICT ambalo hili lilikuwa na spidi kali sana, lakini ghafla akatupa macho yake upande wa pili wa barabara, akamwona Tina akiwa anatembea haraka haraka, yani nusu mbio. Kwanza akahisi kwamba pengine Tina alikuwa amepigiwa simu kwamba waje hospitali, maana ni kama kazini alisema kwamba yeye ni mpaka jioni kabisa. Lakini Jason akashtuka sana mara baada ya kumwona Samson akiwa karibu kabisa na Tina, na tena alikuwa ubavuni mwake kabisa, ni kama kuna kitu alikuwa anataka kukifanya juu ya Tina. Hapo Jason akajua kabisa kwamba maisha ya Tina yalikuwa hatarini. Hakika Samson, leo nakuambia ukimdhuru tu Tina, nitakuwa hapa hapa mbele za watu, aliapa vile Jensen huku akiwa anatafuta sehemu ya kuegesha gari kusudi akaokoe maisha ya Tina. Na wakati ule tayari Toyota IST ile ilikuwa imeshasogea kabisa usawa wake na Tina. Akamwona Samson akiwa anamsogelea Tina kwa haraka, ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na kitu anataka kukifanya, lakini ghafla ni kama yule dereva wa IST alipunguza mwendo kwa breki za ghafla na kusimama karibu na Tina, na huku Samson naye alikuwa anapunguza mwendo. Tina alitazama lile gari ambalo dereva wake alishusha kioo cha upande wa kushoto wa gari hilo. Tina akajikuta akiwa na tabasamu, na huku alikuwa anashukuru kimoyomoyo kwamba alikuwa amepata msaada wa kuwahi kule ambako alikuwa ameitwa, maana dereva huyo wa gari hilo alikuwa anamfahamu kabisa kwamba alikuwa ni nani. Kumbe basi dakika chache zilizopita kwenye barabara ya pembezoni mwa soko la wakulima Manzese, ambako binti mrembo Judith alikuwa anakatiza kutokea mfaraja yake kwenye kampuni ya usafirishaji mmoja ambayo ilikuwa inamilikiwa na tajiri mmoja aliyekuwa anamiliki magari makubwa ya mizigo ambayo husafirisha mizigo ya wafanyabiashara kutoka pande zote za Tanzania. Judith alikuwa ameenda kwenye kampuni ile ya Bwana Kitomari aliyekuwa anajulikana kwa jina la utani Vandu. Ilikuwa ni kutokana na yeye alikuwa anapenda sana kusema Vandu Makoko, yani akiwa anamaanisha kwamba watu wabaya sana kama mbwa. Alikuwa ameenda pale Judith kusudi kuagiza mzigo wake wa vifaa vya dukani kwake. Sasa binti huyu Judith alikuwa anaiacha barabara ya soko la wakulima na kisha kuikamata Majimaji Road kuelekea mjini. Safari ilikuwa ni kwenda dukani kwake. Ndipo sasa alipomwona binti yule ambaye juzi usiku alikuja ofisini kwake na alikuwa anahitaji kujilemba, na alimuona akiwa katika mchakaji kwa watu akiwa anaonekana kuwa na haraka kweli kweli kuwahi huko ambako alikuwa anaenda. Hapo ndipo Judith aliposimamisha gari lake, na hapo tena akaingia kwenye gari na safari ikaendelea, wakimwacha Samson akitoa msonyo wa nguvu. Hapo alitoa simu yake na kumpigia Ganza. Alitoa taarifa kwamba Tina alikuwa amepanda gari, kwa hivyo ilikuwa imeshindikana kabisa kumsababisha ajali. Okay, sawa, sasa sikia. Njoo hapa hotelini mara moja wakati tunajipanga upya, alizungumza pale Ganza ambaye alikuwa amepanga kuwasiliana na Kiduba kusudi amjulishe juu ya kukoswa kwa binti huyo Tina. Samson alielekea hotelini ambako alikuwa ameitwa bila kujua kwamba Jensen yeye alikuwa amesimamisha gari lake mita chache tu mbele, huku akiwa anamtazama kwa hasira kali sana wakati anavuka barabara kuelekea upande ambako ilikuwepo Makimakuluga Motel. Matalawe, uwanja wa Sabasaba. Ndani ya kijumba kidogo kidogo hivyo walionekana watu sita, akiwemo Bwana Dino Mahumba na mlinzi wake, yani Bwana Makangaiga, kipande cha mtu ambaye yeye kuwa kwake ilikuwa ni kama mchezo wa kitoto tu. Na wale vijana waliotoka na mtumbo na mzigo wa meno ya tembo pia walikuwepo, akiwemo Dastani ambaye yeye alionekana kwamba akiwa na jeraha usoni mwake. Walikuwa wanautazama tu mzigo wa pembe za ndovu ambao walikuwa wamepangika vizuri kwenye chumba kimoja kati ya vitatu vya ile nyumba. Unasema kwamba huyo mtu alikuwa amejiziba uso wake na kipande cha ngozi ya chui? Aliuliza pale Bwana Dino Mahumba kwa mshangao kweli kweli. Ilikuwa ni mara baada ya Dastani kusimulia kilichotokea jana usiku barabarani. Ndio bosi. Na tena alikuwa na gari aina ya BMW jeusi hivi. Inaonekana kwamba lilikuwa na jipya kabisa, lakini ni mtu hatari sana bosi. Anapiga kweli kweli. Alikuwa anasimulia Dastani vile. Atakuwa muone gani huyu? Na ametumwa na nani huyu? Alikuwa anauliza pale Dino Mahumba kwa sauti ya mshangao kweli kweli, na huku alikuwa anamtazama tu msaidizi wake Makandaiga. Inawezekana kabisa kumpata na kumdhibiti huyo mshenzi, maana nimesikia tu hata kule hospitali alifanya ushenzi kama huu. Ina maana kwamba ameamua kuingilia kazi zetu kila ambapo tunapiga hatua. Alizungumza vile Dino, na huku alikuwa anamtazama mlinzi wake Makandaiga ambaye yeye alikuwa anamwamini mno.
Nikimjua tu mimi nammaliza dakika moja tu bosi. Sema kumtambua ndo inaweza kuwa shida. Labda kama kuna mtu atakuwa anamjua. Alizungumza vile Makandaiga ambaye kama ungebahatika kuisikia sauti yake ungeshangaa kweli kweli. Alikuwa na sauti nyembamba kiasi kwamba utadhani alikuwa anaigiza hivi, lakini mwili wake ulikuwa ni mkubwa sana na mwili wenye mazoezi. Tutamtegea mtego tu na tutamnasa na kisha tutampoteza mazima. Maana inaonyesha kwamba ni mtu ambaye amekuwa hatari kabisa katika mipango yetu huyo. Alizungumza vile Dino Mahumba na kisha alitoka nje ya jengo akiwa anaongozana na Makandaiga. Hakikisheni mzigo unakatwa vizuri. Usiku unakuja kuchukuliwa na gari la Vando na kisha unapelekwa Kilwa. Alizungumza vile Dino Mahumba. Inspekta Tina mara baada ya kupata lifti ya Judith ambaye ndani alikuwa anazungumza naye mawili matatu pamoja na kumuuliza kama ile juzi alifika salama nyumbani, lakini hakumweleza kwamba naye alikuwa amemuona akiwa amelewa sana. Yaani nilelewa sana ile siku, hata sijui ni kwa nini. Lakini kuna watu wana roho mbaya sana jamani. Alizungumza vile Tina. Alikuwa anamsimulia Judith jinsi alivyokuwa amelewa na kunyimwa msaada wa kupelekwa nyumbani na askari mwenzake Danieli. Tina alikuwa anasimulia vile bila kujua kwamba kumbe Danieli pamoja na Judith walikuwa wanafahamiana na walishawahi kuwa wapenzi. Dakika chache tu zilitumika kufika makao makuu ya polisi mkoa. Judith akamwacha Tina na kuondoka zake kuelekea dukani kwake, na huku Tina alikuwa anaelekea tu ndani ya jengo na kupanda ghorofa ya tatu akiwa anaelekea moja kwa moja kwenye mlango wa ofisi ya staff officer, na huku moyo wake ukiwa unamwenda mbio kweli kweli, maana kwa afisa mdogo kama yeye kuitwa na staff officer alikuwa jambo dogo kabisa. Yaani maafande huko ndani wanakusubiri toka muda mrefu kweli kweli, afu tumepiga simu wewe hata upokei. Hayo ndiyo maneno ambayo Tina alikutana nayo pale kwa sekretari wa staff officer. Simu hata nimesahau nyumbani, tunajua haraka za kukimbilia huku, alizungumza vile Tina ambaye yeye alielekezwa aingie ofisini moja kwa moja kwa mkuu wake ambaye alikuwa anamuita, maana alikuwa anasubiriwa yeye tu. Tina aliingia na kisha kusalimia salamu ya kijeshi, na kwa kuwa hakuwa na sare za kazi basi hakupiga saluti. Jambo afande, alisalimia vile Tina huku akiwa anasimama wima tu na kubana mikono. Inspekta Tina, ulishawahi kuyaona meno ya tembo kabla? Hilo ndilo lilikuwa ni swali la kwanza kabisa kabla ya salamu kuitikiwa. Hapana afande. Lakini Tina alikuwa anataka kujieleza, lakini akadakiwa juu juu na staff officer. Huu ni upumbavu kabisa huu. Kwa nini usichunguze kitu kabla ya kuandika ripoti? Alifoka vile staff officer akiwa anamkazia macho Inspector Tina, na huku Kidubu alikuwa pembeni tu akiwa anatabasamu kwa ushindi. Na hata kabla Tina hajasema kitu, staff officer akaendelea kudakia tu. Una sasa usumbufu ambao umeuleta hapa. Watu wote wanahangaika kwa ripoti yako ya uongo, yani unashindwa hata kutofautisha meno ya tembo na pembe za ng'ombe. Hapo Tina alidua, alimtazama Kidubu ambaye alikuwa anamtazama tu kwa jicho la kebehi huku akiwa anatabasamulia pembeni. Lakini afandi alikuwa na meno ya tembo kabisa, na niliyapiga picha kwa simu yangu ya mkononi. Yapo tofauti kabisa na pembe za ng'ombe afande. Hapo Kidubu alishtuka kidogo mara baada ya kusikia kwamba Tina kumbe alipiga hadi picha. Ina maana unataka kusema kwamba RCU amebadilisha mzigo, si ndio? Una ulivyokuwa ni mjinga wewe. Unataka kutufanya sisi wapumbavu kwa hizo picha zako za mitandaoni? Alizungumza vile staff officer. Sio hivyo afande, lakini naweza kuthibitisha hilo kwa 100% kabisa kama utanipatia nafasi. Alizungumza vile Tina kwa sauti ya upole. Uthibitisha vipi wewe? Utathibitisha vipi? Aliuliza vile staff officer, na Tina akaeleza kwamba ana uwezo wa kumpata dereva wa gari na kumfanyia uchunguzi, maana alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kumtambua kwa sababu leseni yake ya udereva alikuwa nayo. Okay. Basi nakupatia masaa 24 uwe umemleta hapa huyo dereva. Nitajua mimi namna ya kumfanya sema ukweli. Na pia naomba niletee hizo picha ambazo unasema kwamba ulizipiga kwenye simu yako. Alizungumza vile staff officer, na kisha kama Tina aondoke, na kisha alimtazama Kidubu ambaye alisha kuonekana kwamba alikuwa ameshtuka kidogo. Sasa alichukua simu yake na kisha kuandika ujumbe fulani kumtumia Ganza. Ikibainika kwamba ni kweli kabisa huyo binti anachosema, basi utakuwa katika wakati mgumu sana. Alizungumza vile staff officer kumwelekezea Kidubu. Lakini afande, kwa nini mimi nifanye kitu kama hicho? Alizungumza vile Kidubu kwa mshangao kweli kweli. Hilo mimi sijui. Lakini wewe nenda tukaendelee na kazi zako, maana kuna mengi sana ya kuchunguza ikiwa ni pamoja na kifo cha Kitemi.
Alizungumza vile staff officer na kuzidi kumchanganya Kidubu ambaye yeye alitoka kwenye ofisi ya staff officer na kisha kuelekea ofisini kwake. Akajifungia tu ndani na kisha kumpigia simu Ganza ambaye alichelewa kuipokea. Na hapo ni kama alikuwa amefunguliwa mdomo vile. Kidubu alianza kuongea kwa haraka haraka kwa sauti ya chini kweli kweli. Halo. Huyo binti inabidi auawe haraka sasa hivi kabla hata hajafika nyumbani kusudi ionekane kwamba ameuawa kwa ajali. Kumbuka kwamba kosa dogo ni hatari sana kwangu pamoja na kwenu pia. Na okay, usiwe na wasiwasi kabisa kaka. Kwa hivyo ameshatoka hapo ofisini kama ulivyosema kwenye SMS? Aliuliza vile Ganza. Ndio. Na tena fanyeni haraka sana, ikiwezekana hata agongwe na gari kabla hata hajafika mbali. Alizungumza vile Kidubu kwa akiwa anamueleza Ganza kwamba Tina auawe mara moja kabla hata hajafika mbali, kwa sababu ushahidi wote juu ya meno ya tembo ambayo alikuwa amekutwa usiku kule Matalawe, Tina ndo alikuwa na uwezo wa kuthibitisha. Je, maisha ya Tina yatasalimika ama yatapotea kama ambavyo amepangiwa kufa dakika chache tu mbele? Mimi na wewe hatujui. Kumbuka kwamba Jensen hachezi mbali na Tina, kwa sababu alikuwa anajua kabisa toka anampigia simu kwamba aende kuangalia meno ya tembo, alikuwa anajua fika kwamba anamsababishia uhatari wa maisha ya Tina. Na sasa alikuwa anamfuatilia kujua Tina anafuatiliwa na watu gani. Atafanikiwa kumlinda Tina na kina Ganza watafanikiwa kumuua Tina ili ushahidi upotee. Patamu hapo. Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 15 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu. Hiki ni Kiapo cha Damu msimu wa kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.